Sina mume, nimeachiwa watoto watano. Hawa watoto wanasoma, nawasomesha wanangu kupitia kulima. Leo hii mnaniambia niondoke. Mheshimiwa Rais, nakwenda wapi mimi na familia hiyo?
Ni baadhi ya wananchi wakiangua vilio wakati wakiongea na waandishi wa habari, ambapo wameeleza kuwepo kwa mipaka miwili inayowatenganisha na hifadhi ya bonde hilo, mpaka uliowekwa mwaka 2012 na mpaka wa mwaka 2017, ambapo baada ya kuwekwa kwa mpaka wa mwaka 2012 wananchi waliendelea na shughuli za kimaendeleo ikiwemo kujenga nyumba za kudumu, shule na miradi mbalimbali ya maendeleo kama vile kilimo. Hivyo kuwekwa kwa mpaka wa mwaka 2017 kunasababisha kuwatoa kwenye maeneo yao ambayo tayari serikali iliwaruhusu kufanya shughuli hizo.
Enda wapi? Tumejenga mashule, tumeletewa mashine ya maji. Je, kama tusingekuwa binadamu huku na walitupakia mashamba haya hii mashine ingeletwa ya nini?
Mashamba ni yani, tangu tuanze kulima huu ni mwaka wa 15. Ni mwaka wa 15 tunaendelea kulima, lakini eneo hili limekatwa. Na sisi Wanaigawa hatuuchezei mto Kilombero. Hatuuchezei hata kidogo. Sisi tumewaheshimu mto Kilombero kwamba wenyewe unapeleka maji kwa ajili ya kutengeneza umeme. Tumeacha mita 60. Lengo letu tumeacha mita 60. Sisi tunachogombea kwamba mashamba yetu yaliyokuwa kando ya mto Kilombero yatengewe mita 60.
Tupo tunahangaika na vijana wengi hapa Kipingo sasa hivi wengi wanauawa, wanakuwa majambazi. Yaani Kipingo wameuawa wavulana wengi toka wafukuzwe Mnyela, wanafika hapa wanaingia kwenye ujambazi. Ukianika mpunga wanabeba, ukianika nguo wanabeba. Kwa hiyo wanauawa, ukiweka mbuzi wananyanyua.
Sasa hivi watu tumejaa, tuko wengi. Kwa maana hiyo tunaangalia wapi mahali panaweza pakatukwamua kiuchumi. Tumeona bonde la kwetu sisi tunalo mbuga ya kwetu. Sasa kwa maana hiyo basi na wao waliokuja kuweka mipaka ya mwanzo, tunaomba ile mipaka ya mwanzo iheshimiwe. Sio mipaka tena mnakuja kuwanyonya wananchi. Huu sasa unakuwa kama ukabila mwingine.
Akitolea ufafanuzi mgogoro huo, mkuu wa wilaya Malinyi Mathayo Masele ameeleza kuwepo kwa mpaka 2017 kumetokana na kukithiri kwa shughuli za kibinadamu pembezoni mwa bonde hilo, hali inayosababisha uharibifu mkubwa na kuondoka kwa wananchi wanaoishi ndani ya mpaka huo utaathiri maendeleo ya kiuchumi ya wilaya hiyo. Huku mkuu wa mkoa wa Morogoro Loata Ole Sanare akieleza kuwa serikali haitakuwa tayari kuona wananchi wake wakiteseka.
Tunaendelea kuangalia namna gani ya kuwatoa katika yale maeneo, ni lazima tujipange. Na halmashauri nimeshaelekeza ijipange kuangalia namna nyingine ya kujihusisha na mazao ambayo hayahusiki kwenda kwenye hifadhi. Kule kwenye hifadhi wanalima mpunga, lakini bado tuna opportunity ya kulima pamba, kulima kokoa, kulima korosho. Haya mazao yote yanakwenda kustawi vizuri Malinyi. Na tumewaambia wajitahidi kwa sababu 85% ya mapato ya halmashauri yanategemea kilimo. Lakini kwa mujibu wa utafiti wetu kwamba hicho kilimo ambacho kinategemewa kinatoka kwenye hifadhi. Kwa hiyo hata halmashauri yenyewe mapato yake yanakwenda kutikisika. Sasa yanapokwenda kutikisika, sisi kama viongozi, sisi kama wataalamu lazima tusimame. Tuzitazame fursa ambazo wenzetu wanazitumia ili ziweze kutumika. Ukweli usiopingika, hifadhi imeharibika mno. Lakini ni ukweli usiopingika kwamba ni lazima tuhifadhi hifadhi. Lakini miongoni mwetu sio waaminifu. Hata sisi kuna baadhi ya viongozi wako kule wanalima. Tunaendelea kufuatilia tuwapate. Lakini ndani ya hifadhi kuna watumishi wanalima. Lakini kuna viongozi wa kisiasa wanalima kule ndani. Sasa sisi lazima tuwe mfano wa kuwaonyesha wananchi kwamba kule ni haramu isipokuwa huku ni halali.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kuhusu matatizo ya mipaka kwenye bonde hilo la uovu la Kilombero, nimekuja, tumekutana na wakuu wa wilaya wote, wako watatu, tumepeana maelekezo kwamba jamani, kwa kushirikiana na viongozi, kwa kushirikiana na TAWA na TANAPA, pitieni hizo mipaka, wakiwepo na viongozi wao wafuatane, pitieni, halafu tutafute siku mkimalisha tume yenu mtakaye kuunda kwa ajili ya kufanya kazi hiyo. Mkishamaliza tukutane. Wananchi wanalalamika kwa kupitia kikao, inawaambieni, waambieni watulie. Hakuna serikali itakubali wananchi wake wanyanyaswe kwa namna yoyote.
Pombe Magufuli wa jamani.
Wapi jamani, tutaenda wapi? Nina miaka 20. Nilihamia mwaka 2000 hapa, mwaka 2000 kabisa mpaka leo. Nataenda wapi? Pombe Magufuli.
Kutoka mkoani Morogoro, Happiness Mremi, Mlimani TV, elimu kwanza.